Leo ni Jumatatu fulani hivi ya kinyamwezi sana, tunapenda kuita Blue Monday. Karibu kwenye preview. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo. Leo tarehe 20 mwezi wa tatu ni International Day of Happiness. Hii siku iliidhinishwa na Umoja wa Mataifa kuwepo na siku ya furaha duniani, ikiwa lengo ni kutambua umuhimu wa furaha katika maisha ya watu duniani kote. So siku ya leo unatakiwa uwe una furaha muda wote, makasiriko tupa kule, cause leo ni siku ya International Day of Happiness. Mwaka 1984 amezaliwa Fernando Joe Torres Sanz aka Fernando Torres kutoka huko Spain. Ni mchezaji wa mpira katika nafasi ya kiungo. Amecheza katika timu mbalimbali ambapo mwaka 1989 hadi mwaka 1991 amechezea Park 84, mwaka 1991 hadi mwaka 1994 amechezea Marias Holanda, mwaka 1994 hadi mwaka 1995 amechezea Royal 13, mwaka 1995 hadi mwaka 2007 amechezea Atletico Madrid, mwaka 2007 hadi mwaka 2011 amechezea Liverpool, mwaka 2011 hadi mwaka 2015 amechezea Chelsea, mwaka 2014 hadi mwaka 2015 amechezea AC Milan kwa mkopo, lakini mwaka 2015 hadi mwaka 2016 amechezea tena AC Milan, mwaka 2018 hadi mwaka 2019 amechezea Sagan, mwaka 2021 hadi sasa ni meneja wa timu ya Under 19 ya Atletico Madrid. Mwaka 1987 kutoka Tanzania amezaliwa mwigizaji na mwanasiasa Jokate Mwegelo. Alikuwa ni mshindi wa pili katika shindano la Miss Tanzania mwaka 2006. Kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Korogwe, Tanga, lakini movie alizoigiza ameigiza Fake Pastor ya mwaka 2007, Mikono Salama ya mwaka 2014, Siri ya Mtungi msimu wa pili ya mwaka 2013-14 na nyingine nyingi. Mwaka 1911 chama cha tenisi cha kitaifa kilichoitwa Squash Tennis kiliundwa huko New York chini ya John W. Prentice. Mwaka 1914 mashindano ya kwanza ya kitaifa ya skating yalifanyika huko New Haven, Marekani. Kabla sijasaini out ni kuache na hii, mwaka 2011 kijana wa miaka 17 Tyler Allred wa Oklahoma, Marekani alipata ajali ya gari aliyokuwa anaendesha na kuua watu wote waliokuwemo kasoro yeye. Kwa kuwa hakuwa amefikisha miaka 21 ili kufungwa jela, Jaji Mike Norman alimwamuru Tyler kuhudumia ibada kanisani kila siku kwa miaka 10. Dondosha komenti yako utuambie kwamba hiyo adhabu aliyepewa huyu kijana inafaa pia kutumika katika vijana wengine ambao wanafanya makosa lakini umri wao unakuta ni mdogo, haufai kumpeleka jela. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdallah, call me Zasha 23 on Instagram na Twitter Zasha 23.